Jambo ndugu, ungejitambulisha kwa majina?
Jambo sana. Mimi ni jina yangu inaitwa Kamama Mbigirwa, general wa Wazalendo ku territoire ya Uvira.
Kuna fununu kuwa kumekuwa vurugu kubwa imepitikana hapa kwenye mji wa Sange kabisa, wazalendo na jeshi la taifa. Unaweza ukaexplique watu imekuwa namna gani hapa kwenye mji wa Sange
Fatana vurugu yenye ilipitika wasoda wa FARDC wa kwetu na sisi Wazalendo. Mbo wasoda wamekuja wakuwa wanatambua wanaenda wapi. Kuyashtukia wanaingia pa Sange ku Wazalendo. Kwa kuwa ile hatukusikilizana vizuri kwa kuongea, njo wasoda wa FARDC wakaanza rusha masasi yulu. Tukawaambia washaingia hapa kwa wazalendo wakuwe na utaratibu wa kusikia. Njo ishanje kaanza. Wasoda wetu wa FARDC wakarudia nyuma, ikabidi tena wakarudia, tukafanya maongezi nao.
na hali ya usalama iko namna gani hapa kwenye mji wa Sange?
Leo hali ya usalama hapa mji wa Sange tuisha itulize, inaenda salama kabisa.
Ulipokea hivi taarifa za kutoka media za mingi kama Okapi, RFI kwamba mji wa Sange, Luvungi, Uvira tayari imeshikwa na M23?
Hiyo ni masoso meja ya M23, ni tekniki ya masoso meja. Mimi njo nasimama hapa kumuji wa Sange, Luvungi kuko kosi yangu, Lubarika kuko kosi yangu, Remera kuko kosi yangu, Kigurwe kuko kosi yangu, Kigoma, Kaungwe, Kanga, Rugeje, Mubere, Mulenge, Butumba.
Lakini kuna baadhi ya watoto ambao hapa Sange wazaliwa hapa Sange, kama nasikia kama Mheshimiwa Godefroid alituma hojo akiwaambia watu warudie Sange, mrudie Sange, ushakombolewa na M23. Hizo habari kuzisikia pia.
Mambo za Muivu haziwezi zikatutisha. Muivu ni kibaraka cha Banyarwanda tangia mu RCD Goma paka hivi, yeye ni mtumishi wa Banyarwanda.
Hivi watu wategemee nini kwa wazalendo kuokoa mji wa Bukavu?
Tunaomba watu wakuwe imara, tunaomba kumakanisa wa mama waendelee na maombi na FARDC ache kubabaika, etutie nguvu, sie wote tukue pamoja, tutakomboa mji wa Bukavu.
Nyinyi kama wazalendo, repli strategique zilikuwa nyingi kabisa ambazo zilikwenda kukamatika kwa kurudia nyuma kwa jeshi la taifa. Nyinyi kama wazalendo mnakamata hatua gani kwa repli strategique? Kila wakati wanakwambia mrudie nyuma, mrudie nyuma. Nyinyi mnaweza mkaongea nini kupitia ile kurudia nyuma kwenu?
Sisi kurudia nyuma, kurudia nyuma na sie kuisha chokesha. Tuishaona emwe FARDC etusikie, eikale tuachie vita.
Kuna baadhi ya wakuu viongozi wa jeshi la taifa ambao wanashutumiwa kwamba wameshakuwa vibaraka, wamechukua pesa kuzikula. Je, una uhakika na hizo habari?
Bo hizo habari siwezi nikakatalo, naona regime Kabila aliacha naharibisha kila kitu. Huko wa general walitiliwa na Kabila, kwa wa general wako ngambo walitiliwa na Felix Tshisekedi. Kama hii vita tunalemewa sana huko. Ba general wa mingi benye walitiliwa na Kabila ndio bana mimiliki huko.
Watu wanasema kwamba wasema Kiswahili wote ni Wanyamulenge, aidha ni Wanyarwanda. Wewe una kauli gani kupitia na ile swala?
Hilo swali lilikuwa linasema Wangala hawakuwa wanajua. Benye wanabakia ba defense ni wasema Kiswahili.
Ili hii vita tushinde, naomba kusaidia raia ambao sasa hivi wakutazama ku media zetu, wakitaka wajue nini ambacho unaweza kukusaidia we na kikosi kizima ili kushinda hii vita.
Bo tunaomba watusaidie nguvu ya tumbo na mavazi na viato na minisio. Juu hatuna basapota. Ifo kama mtu anakosa mwenye hata muzika na dizika yeye peke.
Na maana tukipata chakula, viatu na madawa, tunaukia kama vita inaweza tukaishinda facilement.
Tunaweza tukaishinda. Na lakini mbele kushinda vile vita, FARDC tuachie kwanza vita. Juu ishapanga vita siku mingi hakuna vyenyewe kwa nafanya. Ituache kushinda iko natutia mtararanse subiri subiri. Na njoo gisi walikamatisha Goma, walikamatisha na Bukavu. Kama hao wa M23 baingia huko, baingali wanafanya etide, tutaingia aye kule. Juu huku kwetu zone Fizi, zone Uvira, haiko zone ya mchezo. Na ndio maana wa M23 wangali wanafanya maetide gisi wataingia huku, lakini tukisubiri subiri watatuingilia. Ndio maana tunaomba vikuu viongozi, sawa vile mwe ba journalist, mtuangalilie mbali, mufikie ba FARDC basimame kwanza, batupatie vita na sisi tusimamie vita sio peke.
Juzi juzi hapa ku meeting ya M23 hapa Bukavu kulikuwa bombe ambayo imeripukiwa pale, na kwa Kwa kusikiliza ama kwa kusikia habari, inasemekana kuwa wazalendo ndio wamefanya ile bombe pale. Wewe umepokea hii tukio?
Iko maeneo yako, iko maeneo yako.
Bo, hiyo mambo ya Bukavu juu mimi siyafikia pale Bukavu, siwezi nikaongea vya Bukavu. Nikiongea vya Bukavu manake na shampe.
Hapa juzi tulisikia kwamba nyie wazalendo wa Sange, ilikuwa ni nyie kama sina uhakika kwamba mlimshambulia Bernard Byamungu pale mjia ya Ngoma. Hizo habari zilikuwa za kweli kweli kama mlimshambulia pale
Bo, ndio hizo habari za kweli na maelema za kwangu, kuko brigade yangu iko mle Mgomo.
Ngoma?
Ilikuwa namna gani vita gisi waliweza kuexplique, ilikuwa namna gani, gisi gani aliweza kuwaponyoka?
Bo, Joe alikuwa na nia ya kupita na barabara, kaona barabara ni nguvu, akataka penya, akutana elema za kwangu ziko pale yulu, zikaanza mshushia masasi, ndio akakimbia.
Hivi serikali inawachukuaje kwa kuwa tokea mmetoka porini na mpaka sasa mko katika mji haijawahi kuwadotea kitu? Nyinyi kama wazalendo mnaweza mkasema nini kufuatana na ile swala?
Bo, serikali hayatuaminia vizuri, ndio vyenye tuingali tunasema, ndio maana tuko tunasema hii serikali yetu kaiko pamoja na M23, haiko pamoja
Kule muziki mwizi.
na sie, ndio tukingali tunajifunza serikali kingali na ile ya gizagiza ingali nayo mumecho.
Mpango wa RAD, nyinyi wazalendo mmepokeaje mpango wa RAD wazalendo hapa Sange?
Rade ilituambia ni rade, katushusha tukaingia hapa kwa barabara, ikaanza tuingiza mbrassage na hivi vyenye vya M23 kusonga vikakutana maelema zetu za moya zilikuwa zilisha kuwa ruberizi, vikabidi zitoke.
Neno gani la mwisho ambao unaweza kuambia wakaaji wa Sange na wakaaji wa Uvira, nyinyi kama nyinyi wazalendo?
Sisi neno la mwisho naweza nikasema bachie roho mtumbu na baendelee na kuomba, bafanye na zile nguvu, tusaidiane vita, tutashinda vita. Baache kuogopa masoso meja za vale ba vibaraka ya M23, sa vile bakina Muhivwa, bakina nani bile, ewa, tusimame imara na tutapigana na tutashinda ile vita. Okay.
Chunga.